Kati ya vifungo ambavyo vinawatesa watu wengi sana sasa hivi ni roho za kurithi. Hizi roho za kurithi hazijaanza sasa hivi, bali zimeanza tangu zamani. Kuna uthibitisho wa kutosha katika Biblia. Tukisoma kwa pamoja kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 11. Basi Abrahamu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Tunajifunza kwamba baada ya Sara kuolewa hakufanikiwa kupata mtoto mpaka alivyokuwa mzee, na katika uzee ule Sara hakufanikiwa kupata mtoto. Katikati ya uzee ndipo pale Mungu akajitaria utukufu, Mungu akampatia Sara mtoto wa pekee ambaye anaitwa Isaka. Katikati ya uzee ndipo hapo tumbo la Sara likafunguka, akampata mtoto Isaka. Sasa huyo Isaka naye pia akaja akapata mke. Ile roho ambayo iliyotoka kwa wazazi wake ikaambatana na Isaka katika ndoa ya Isaka. Ukitaka kuthibitisha, tusome Mwanzo sura ya 25 mstari wa 21. Biblia inasema, Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamuitika, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Tunajifunza nini? Ni kwamba baada ya Isaka kuingia kwenye maombi ndipo Rebeka akapata mimba. Ina maana Isaka asingechukua hatua ya kuingia kwenye maombi, Rebeka naye pia asingechukua mimba. Ina maana kwamba bado ile roho inafuatilia. Kwa hiyo Isaka baada ya kuchukua hatua kuingia kwenye maombi, ndipo mke wake akapata mtoto. Yakobo alipozaliwa, naye Yakobo akaoa. Alivyooa, kuna wanawake wawili ambao aliwaoa, lakini mmoja ndiye aliyempenda sana Yakobo. Huyo mmoja tumbo lake naye pia lilifungwa, halikupata mtoto mpaka Yakobo alipoingia kwenye maombi, na huyu mwanamke ambaye anaitwa Raheli akaingia kwenye maombi, ndipo hapo akuja kupata mtoto. Tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 30 mstari wa 22 inasema hivi: Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, akamfungua tumbo. Ina maana kwamba na yeye pia mke wa Yakobo tumbo lake nalo pia lilifungwa mpaka walipoingia kwenye maombi ndipo tumbo likafunguliwa, anakuja kupatikana mtoto. Roho ya kurithi iliendelea kufuatilia uzao wa Ibrahim pamoja na Sara. Hizo roho ndio zinazowatesa watu wa leo. Watu wengi leo wanaishi maisha ambayo sio ya kwao, wanaishi maisha ya ukoo wao. Wengi wamekuwa matasa, si kwamba chanzo ni wao, hapana, chanzo zinatoka katika ukoo wao. Wengi hawaolewi, wanabaki kuwa hivyo walivyo, wakisema kwamba yamkini mimi ni mbaya au mimi sionekani au mimi nina mikosi. Hapana, bali tazama kule ulikotoka, ni wangapi ambao walioolewa. Ukiangalia katika familia yako kuna gonjwa kubwa ambalo linawatesa ukoo mzima. Ilo gonjwa na wewe pia unalo. Ilo gonjwa halikuanza kwako, limeanza katika ukoo. Kwa hiyo kwako linaendelea kwa sababu wewe ni mtoto wa ukoo huo. Na pia hata uchumi. Ukiangalia katika ukoo wenu, watu wote maisha yenu ni duni. Ukiangalia wazazi wako maisha yao ni duni. Hakuna kwenu hata mmoja aliyeinuka kiuchumi. Na yule ambaye anajitahidi kuinuka basi anakuwa wa kwanza kufa. Kwa hiyo ina maana kwamba kinachotembea hapo ni roho ambayo ipo katika ukoo. Wewe si kwamba imeanza kwako, no, imeanzia katika ukoo wenu. Kwa hiyo kwako ni kithibitisho tu. Nani sasa wa kusimama ili kwamba kuondoa hiyo roho? Ni wewe unayesikia sauti hii. Wewe ndio wa kutengeneza, wewe ndio wa kuondoa hiyo roho, na wewe ndio wa kujenga msingi mpya. Nani anayeweza kukusaidia? Ni Yesu peke yake.
Yesu ni msingi wa kweli. Yesu ndiyo mwamba imara anayeweza kubadilisha maisha yako. Mruhusu Yesu atengeneze maisha yako. Kaa katika kusudi la Mungu ili kwamba Mungu akutoe katikati ya mateso ya ukoo. Ni Mungu peke yake anayeweza kufanya hilo jambo. Inawezekana katika ukoo wenu kuna shida mojawapo ambayo nimezitaja mahali hapa. Basi twende mbele za Mungu tukamsihi Mungu. Mungu anafanya, anaweza kubadilisha kabisa. Nyosha mkono juu, twende tukamwombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamsogeza mtu huyu mbele zako, e Bwana. Wewe ndiye unajua ukoo wake na familia yake. Unajua shida iliyomo katika ukoo wake, na yeye pia yumo katikati hayo mateso. Lakini Bwana, huyu ni mtumishi wako. Wewe Mungu umesema ya kwamba wote waliokupokea umewafanya watoto wako, na umesema ya kwamba magonjwa ya Misri hayatampata tena. Tazama Mungu, tuko mbele zako masaa haya Bwana, mtu huyu anayenisikiliza, kila roho ambazo zipo katika ukoo wao au familia yao, kila mateso ambayo yako ndani yake, kwa jina la Yesu Kristo ninayapiga na kuyahamisha. Ninavunja kila maagano, ninang'oa kila vizingiti ambavyo vimemkalia mtu huyu kwa jina la Yesu. Roho ya magonjwa, roho ya utasa, roho ya kutokuolewa, roho za kukataliwa, roho ya kufakufa, roho ya kuzaa mapoza, kila mamlaka ambazo zinazofuatilia kwa jina la Yesu ninavunja hizo roho, ninasambaratisha kwa jina la Yesu. Mungu, naomba uachirie kitu kipya kwa mtu huyu, yeye na uzao wake. Ninakomoa familia hii, ninaachilia uzima na afya njema, naachilia utajiri kwa jina la Yesu, naachilia kitu kingine kikafanyika katika ukoo huu, wakawe hai na si watu wa kufa kufa. Kila roho inayofuatilia ikanyamaze kimya katika jina la Yesu, amen. Asante kwa kunisikiliza. Ni mimi mtumishi wa Mungu Elizabeth Godwin Ndelwa.
Hii ilikuwa ni Neno kwa Maombi season namba 35. Ikiwa umebarikiwa na season hii, unatamani tuendelee kutumia season zingine zilizokwisha kutoka na zile ambazo zinaendelea kutoka, basi unaweza kuwasiliana nasi kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia huenda unahitaji msaada wa maombi na maombezi zaidi, pia unaweza kuwasiliana nasi kwa namba hiyo hiyo. YouTube channel tutafute kwa jina la Godwin Ndelwa, huko utakuta mahubiri mengi zaidi. Ubarikiwe.